Maana yeye ni mwema, ameweza kutupatia nafasi hii ili tukawa mbele zake tukaweza kusikia neno lake, na hili ni kusanyiko ambalo yeye mwenyewe aliliandaa na akaonelea ni vyema ya kwamba watu wake watakuwa wakikutana ili wawe wakimega mkate wa uzima. Kwa hivyo hii ni siku ambaye Yawe yeye mwenyewe aliiandaa na akaiweka. Haleluya. Hii sio siku ya mwanadamu. Kuna siku za mwanadamu, siku sita. 6 days ni siku za mwanadamu. Siku ya saba ni siku ya Yawe. Kwa hivyo siku sita umepewa ufanye kazi usiku na mchana ukitaka. Haleluya. Ũngĩenda kũruta wĩra ũtukũ na mũthenya, ruta, no mũthenya wa mũgwanja. Lakini siku ya saba ni Sabato. Kwa hivyo siku hiyo ya Yawe ni takatifu, akaitenga akaibariki. Kwa hivyo uko kwenye siku ambaye imebarikiwa na imefanywa nini? Hiyo ni kitu ambacho huwa kinanifurahisha sana, na ndipo nilikuwa nikitafakari nikiangalia Ten Commandments. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu ingine. Unaona, inasema usiue, usizini, usiabudu. Lakini siku ya Sabato inasema nini? Hiyo hakuna pahali inasema kama usi, haisemi usi, haisemi. Zingine zote ndipo nafaa kujiuliza why, kwa nini? Zingine usiue, usiibe, usitamani, usikumbuke, usizini, usiabudu, usiwe na miungu ingine, usishuhudie jirani yako. Si amri ya nne, uikumbuke, kwa maana mwanadamu ni wa kusahau. Mwanadamu anaweza sahau, mwanadamu anakumbushwa, na ndipo naona kila siku ya Sabato tunakutana hapa tunasemezana. Haleluya! Kwa maana neno nasema ya kwamba njooni, njooni tusemezane, njooni tusemezane. Kwa hivyo tuko hapa wahubiri, walimu, waimbaji, watu wa aina yote, tunasemezana kuhusu neno la Baba wetu, nasi tunakuwa na uzima wa milele. Wakati tulipokuwa tukinenewa, tuliambiwa wazi ya kwamba angalia sana, chunga sana, usiishi jangwani. Usikae nini? Maisha ya jangwani ni mazito. Haleluya. Na maisha ya jangwani ni maisha yako peke yako. Hiyo ndio inaitwa maisha ya jangwani. Maisha yako peke yako, ukiwa Yawe hamna hapo ndani yako, maisha yako peke yako. Na tukaambiwa basi ya kwamba maisha ya jangwani ni maisha mazito, hakuna chakula, hakuna maji. Yule mwanamke walipofika pale na mtoto wake walianza kulia, kwa maana wako maisha ya jangwani. Kilio cha jangwani ni tofauti sana na kilio kisio cha jangwani. Kwa hivyo walipata muda wa kuwa na uchungu wa jangwani. Haleluya. Kwa hivyo tuliona wazi ya kwamba wakati kale katoto kalipo wacha kunyonya, Hagari na Ishmaeli walifukuzwa. Endeni. Sara na Abraham bila kujali wanaenda wapi. Haleluya. Na wakaenda. Lakini kuna kitu kimoja nimeona, Yawe ni wa huruma nyingi. Aliwakumbuka akawahurumia.
Kwa hivyo hata wewe ulikuwa unaona unaishi maisha ya jangwani, maisha ya kipekee, maisha yako peke yako, kuna huruma za Baba wetu. Ndipo naona siku ya leo, nafasi ya leo tumepata ili tukaweze kuelewa na kujua neno la Baba wetu vile lilivyo. Lakini kuna maneno yamenenwa, nikahurumia moyo wangu na nikajisikia kwamba mimi ndiye nitachagua. Kuchagua ni kwako. Hakuna siku pastor atakuchagulia. Hakuna siku pastor atakuchagulia. No. It is you. Ni wewe utajichagulia. Umeshaona pastor akikuchagulia mke? Hata mimi siku hata moja usikuje uniambie pastor nikamchana gani unaona kazuri. Sitakwambia ni huyu. Usithubutu. Tunaelewana? Maisha ni wewe ndiye utajichagulia. Tumeambiwa wazi na pastor ya kwamba wewe ndiye utachagua unataka kukaa miaka ngapi. Wewe niwe uguthura urenda guikara miaka igana. Ukitaka miaka 10 iko. Haleluya. Sasa mimi niko na miaka 50 huko juu, mimi naelekea 60 huko. Mimi nimebakisha kidogo 60. Au mnafikiria nina kidogo sana 60 huko. Sasa si naelekea sasa 70. Vile tu wewe unafikiria mimi 70 nitakuwa wapi? Hivi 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 tu. Kwani mnafikiria ati 70 nitakuwa ati nini? Hata nitakuwa nikiambia watu watakuwa wakisema hata ile 2000 unapokea, eh? Wewe si wewe ni kijana, kwani si nimefikisha miaka ya kupokea? Ningali niko tu hivyo tu. Hiyo ni ya kila mtu akifikisha hiyo miaka serikali inatupea. Eh? Wanipe wachoke. Ete ni wewe utachagua unataka kukaa miaka ngapi? Wewe. Kuna mtu atakuchagulia mchunga, ni wewe. Kwani nyinyi mkiwa vijana nilikuwa ninawaambia kwamba hakuna pahali mtaenda kabla hamjaona mambo haya yote yakitimia. Si mnayaona sasa? Ni nini hamuoni? Si mnaona? Oh, pastor wewe mwenyewe. Nilikuwa nawaambia kwamba kuna wakati utafika hamtakuwa mkitumia pesa. Eh? M-Pesa ilikuwa imekuja? Kulikuwa na hiyo kitu kama hiyo? Na sasa nikawaambia kwamba wakati unakuja kila sisi zote tutakuja kuwa tutaunganishwa sisi zote tuwe kitu kimoja. Si saa hii tunaendelea kuunganishwa polepole. Serikali iwe moja ya dunia. Kwani mumeenda wapi? Si ni wewe tu ndio. Adam akachagua kukaa miaka 930. Hakuchaguliwa na Yahweh. Juu aliwekewa usikule na ukikula utakufa. Akatamani kukula. Tamaa zako zinakupeleka kwa kifo. Tamaa zako zinakuelekesha mpaka kwa kifo. Tamaa zako. Ukitamani unatamani kifo. Kwa hivyo wakati unapotamani jambo lolote, angalia kama unatamani kifo. Kwani katika shamba la Edeni kulikuwa kwa miti mingapi? Unadhani kulikuwa na miti miwili katika shamba la Edeni? Kulikuwa na miti mingi, ilikuwa ni bustani. Kwa hivyo ni bustani, ilikuwa na miti ya aina nyingi na ya aina nyingi, lakini katika hiyo bustani kulikuwa na sheria mbili peke yake, ya kuishi na kufa. Wakachagua. Nani aliwachagulia? Wakachagua kifo Wakachukua kifo, wakala kifo, wakakufa wenyewe. Gutire mundu ugakuraga, hakuna mtu atakuua, utajiua wewe mwenyewe. Haleluya. Na kwa hivyo hata siku hata moja usitoke kwenye ushirika ukilalamika fulani ndiye alisababisha. Ni wewe ulijiua. Kama haungesikia jirani, haungekufa. Kama haungesikia huyo, haungekufa. Kwa hivyo wewe ndiye unajichagulia kifo wewe mwenyewe, na uhai unajichagulia wewe mwenyewe. Unataka kukaa wewe, uko na miaka 32, uko na miaka 28, uko na miaka 27, uko haujafikisha hata 18 years, uko na 12 years, unataka kukaa miaka ngapi? Usiniambie. Kwa hivyo kila saa ukitembea na barabara, mimi nataka nikae miaka 30. Hautapitisha 30. Hautapitisha. No. Hautapitisha. Wakati itafika tu kale kakitu kaende kanaenda 30. Si mnaonaga ile saa? Mnaonaga kuna tumiti ambaye hatuendagi? Yeah? Lakini tunasukumwa na kale kengine. Ka second. Ka second ndiye kanasukumaga hiyo. Ka second kakisukuma kale, kale kanasukuma hiyo. Hivyo ndivyo kunaendaga. Na hivyo ndivyo inaendaga. Wewe unaendaga hivyo tu. Kwani wewe uko tofauti na Isa? Kwa hivyo leo tumefundishwa ukitaka kukaa miaka mingi, ati Methusela alikaa miaka 969 akamshinda Adamu. Unaweza kaa miaka mingi kuliko nyanya yako au babu yako. Naona babu yako alikaa 120 na ngapi? Na tano. Unaweza kaa na miaka zaidi ya hiyo, maana kunalingana na vile wewe mwenyewe mnakuwa na uhusiano na baba wetu Yahweh. Uhusiano wako ni aje? Kipenda mambo ya anasa, mambo ya ulimwengu, mĩtĩ yothe ya nũgũ ĩragwo atĩa? Gĩkuo kĩa nũgũ, kifo cha nugu inaitagwo nugu, inaitagwo nini? Nyani, nyani, kifo cha eh? Subiri, nyani, kifo cha nyani kikifika, miti yote huteleza. Ile mti yote unaenda kushikilia inateleza. Kifo cha nyati kimefanya nini? Kifo cha nyati, nyani. Kifo cha nyani kikifika, nyani kikifika, miti yote, kila mti ukienda kushikilia inateleza. Ni kifo cha ni nyani, wewe ni nyani, miti imeteleza. Ukishikilia hapa unateleza, ukifikia hapa unateleza, ukifikia hapa unateleza. Yote mpaka kifo unafanya nini? Nani amekuua? Ni miti imeteleza. Kuna mtu amekuua? Ni miti imefanya nini? Ni miti imeteleza. Haleluya. Tutafanya nini wapendwa? Tunaambiwa wazi ya kwamba tukitaka kukaa miaka mingi ni jinsi ya kujua jinsi ya kuishi na Yahweh, kutembea na yeye. Hata kama Enoko alikaa miaka 365 years, neno la tuambia wazi ya kwamba alitembea na nani? Yeye aliishi miaka michache sana ikionekana, lakini hiyo miaka yake ni miaka ambaye ina neno. Methusela aliishi miaka 969, alafu rekodi yake iko wapi tena? Methusela aliishi 969 years, then rekodi yake iko wapi? Enoko alitembea 365 years, kuna rekodi yake ingine? Yeah.
Enoko alitembea na Yawe. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Yuda, si yako?
Hata aliandika kitabu.
Ninakaa miaka mingi, halafu nimejenga, nimefanya hii, niko na hii ya nini?
Ehe.
Kitabu cha Warumi 12, tasoma tu kitabu hicho, maana hata mimi siku ya leo nimenenewa. Hey, hata pastor ananenewa. Haya, mimi ni wale pastor ambaye wanasikia injili. Hata ninasikia vizuri sana. So hata leo nimejua sasa jinsi ya vile nitafanya niongeze miaka.
Yes.
Sio kukula matunda. Umesikia hapo kukula fruits? Yeah? Kwa hapo kuna pahali umesikia kukula fruits? Au kukunywa maji mingi?
Hapana.
Au kutafuta vitu za kurejuvenate mwili?
Hapana.
Hapo hakuna vitu za kurejuvenate.
Ama mazoezi.
Au mazoezi kila saa gym. Na kuinua nini? Utapata muscle. Utapata hii mikiha mingi. Mikiha mingi kama mikiha mingi. Hiyo utapata juu ni kuinua nini?
Chumba.
Hapo umesikia ahadi ya kwenda gym?
Hapana.
Na sisemi gym ni mbaya. Hata mimi kuna wakati nilikuwa nasema nitakuwa ninatembea, ninakimbia kimbia. Si ati ni kwa maana, lakini nimejua ya kwamba katika mambo hayo yote sitayafanya ili niongeze miaka.
Kweli.
Nikitaka kuongeza miaka ni kuishi vizuri na Baba wetu Yahweh.
Oh yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Sio kukula hamburger na kasubari, sio kukunywa juisi za kila aina. Haleluya.
Basi anasema ni yeye tunaambia.
Kwa nini?
Na ni watu wengi wanaenda gym.
Kama alikuwa kidhani ya kwamba sasa abadilike. Kama alikuwa nadhani ya kwamba hiyo ndio itasababisha ongeze miaka, sasa piga about time.
Oh yes.
Kitabu cha Warumi 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Yawe, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Yawe. Haleluya. Kwa hivyo kile ambacho kitasaidia maisha yako, maisha yangu, ili nikaweze kuishi miaka mingi, hakujalishi mapito nitakayopitia katika hali ya mambo hayo.
Yes.
Lakini na aim goal, naangalia ni wapi. Paulo mtumishi, evangelist, pastor, nabii, anatuambia hivi: basi ndugu zangu, tukitaka kukaa miaka mingi, ndugu zangu, dada zangu, ili tuwe tukimtukuza Yawe, ni kutoa miili yetu iwe dhabihu.
Hallelujah.
Watu watahesabu miaka wachoke.
Yes.
Na wasihi kwa huruma zake Yawe, itoeni Miili yenu iwe dhabihu. Kwa nini mwili wako utoe uwe dhabihu? Kwa maana mwili wako ni kitu baya.
Mm.
Huo mwili wako ndio unakukosesha. Huo mwili wako ndio unakupeleka kwa barabara ambaye haifai.
Yes.
Yes, ndio tunasema toa huo mwili wako. Kareke gĩkũhĩtagĩria.
Nĩ mwĩrĩ.
Mwĩrĩ na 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 na.
Mwĩrĩ nĩ wa kĩguũ, ona ũngĩona ũrĩ mũthaka, mwĩrĩ nĩ wa tũhũ, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhenagia.
Okay. Nĩ mwaigua ũrĩa anahenia atĩ mwĩrĩ ũcio no ũgwĩke atĩa na nĩ waku.
Ĩĩ.
Mwĩrĩ waku ũkũhenia we wa Miriam
Ũngĩtĩkĩra ũhenie nĩ ũkũhenio.
atĩ mwĩrĩ unaweza kukufanya nini?
Kunidanganya.
Mwĩrĩ no ũkũhenie.
Mm.
Nĩ maita maigana wanahenio nĩ mwĩrĩ? Mara ngapi ulidanganywa na mwili? Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Yawe, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai, kwa maana Yawe ni waliye hai, sio waliyekufa, ni waliye hai.
Hai. Mm. Yes.
Tondu mwili utatongoragio ni Yahshua ni mũkuũ. Mwili ambaye hauongozwi na Baba wetu ni mwili umekufa. Sasa neno lasema hii haitakatifu. Kwa hivyo mwili unaweza toa dhabihu takatifu, uwe mtakatifu
Yes.
ya kumpendeza Yawe.
Yes.
Sio hivyo tu, dhabihu ambaye inaweza kumpendeza Baba wetu Yawe. Dhabihu unayoitoa iwe ni dhabihu inampendeza. Juu ni dhabihu iliyo hai,
Hai.
ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifananishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Si unaona ndani ya mwili kunakuwa na nini? Nia. Kikuyu kinasema nini? Nia, yani mawazo. Mawazo yako yanaweza kukudanganya ya kuelekeze kwa kifo.
Nia ni muoroto, ni muoroto.
Muoroto. Ukagĩa na meciria, ukagĩa na meciria mangĩ tiga marĩa warĩ namo.
Mhm.
Haleluya.
Hallelujah.
Ta we ũngĩtonga mũno ũngĩka atĩa? Wĩ mũtongu no ndũkĩ nĩtũĩ ndũrĩ mũtongu ũguo mũno, no nĩtũĩ ũngĩtonga.
Niĩ ingĩtonga mũno ngũikara thĩinĩ wa Mesia ndakiuma kũu ningĩ ũcio ũndũ ũgũgĩthira. Ũgũtũra harĩ we tondũ no ũheo.
Wala msifananishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika hakika mapenzi ya Yawe yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hivyo wakati unapobadilishwa nia zako, njia zako zinakuwa zingine, hapo ndipo nakuta ya kwamba mnaenda mkikaribiana na Yawe, maana nia zako, njia zako, mawazo yako yamebadilishwa. Ukitaka uwe adui ya Yawe, ongozwa na mwili wako.
Mm. True.
Haleluya. Na sio wewe. Kwani hamjui mambo? Kwani hamjui mambo ya Yona mwana wa Mitai?
Na alikuwa nabii. Yeah? Aliwacha ile njia akafuata njia ingine, maana njia yake ilikuwa ni ya Ninawi. Hiyo ndio ile ilikuwa njia. No, anaitwa nani? Yona, mawazo yake yote yalikuwa yanaelekea
Tarishishi.
Ninawi.
Ninawi
Tarishishi ni alibadilika. Athiaga kũ?
Nineve.
Atũmagwo kũ?
Nineve.
Athire kũ?
Tarishishi.
Mawazo ya yeye hakuwa na mwito wa Tarishishi. Alikuwa na mwito,
Wa Nineve.
hakuwa na mwito wa Tarishishi. Hakuwa na mwito wa Tarishishi, alikuwa na mwito wa Ninawi. Lakini alikaa chini akaanza, na alikuwa kama wewe. Kwani Yona alikuwa kama nani? Si wewe ulisikia neno ukasema mnaelekea wapi? Yeah? Mnaelekea wapi? Umekuta watu wanaelekea wapi? Ninawi. Hapa nani anaelekea Tarishishi hapa? Eh? Kwĩ mũndũ gũkũ ũthiaga Tarishishi? Wokire gũkũ ũkĩigua nĩ tũrathiĩ Tarishishi? He handũ wokire gũkũ ũkĩigua mũhunjia oiga wale watu ambaye wanataka kwenda Tarishishi wasimame hapa tuwaombee. Sisi hatuna hiyo shughuli ya Tarishishi. Tarishishi inakujaga baada ya kujua unaenda Ninawi. Hiyo ni maneno inakujaga nyumaye. Kwa hivyo hata Yona alikuwa na mwito wa kwenda wapi? Alikuwa na mwito wa kuelekea wapi? Lakini baadaye akaona meli inaenda wapi?
Tarishishi.
Kwa hivyo hata wewe ukiona meli inaenda Tarishishi, ni kazi yako ni kufanya nini? Ni kurukia. Itoeni miili yenu iwe nini? Iwe dhabihu. Dhabihu ambayo inaweza mpendeza Yawe. Na kwa hivyo sasa, wapendwa, ukiishi maisha hayo, miaka yako itaenda ikiongezewa, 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 ikiongezewa. Moses hakukufa juu ya kuzeeka. Haya ndo mwigua Moses ndakuire gukura. Moses alikuwa na miaka 120 years na macho yake ilikuwa inaona Haran. Wacha wewe na uko na miaka 40 hata hauoni mailo 7. Haleluya. Siku ya leo tumetoka tukijua wazi ya kwamba tukitaka kukaa miaka mingi tutafanya nini? Yeah?
Tutoe miili yetu iwe
Ukitaka kuongeza miaka yako, toa mwili wako uwe dhabihu. Ukitaka kuishi maisha mengi na marefu, mcha Yawe. Tafuta njia zake. Fuatana na yeye. Hakujalishi ni mambo mangapi yatakuwa pale mbele yako. Hata hawa watu ambao unawaona wanaishi miaka kama haya, walipigana na mambo kama yale unapigana nayo. Wakaweza kuovercome mambo hayo, wakajipata wakiwa upande ule mwingine, wakaona utukufu wa Yawe. Kwa hivyo hata wewe, na unajua ile siku tu utasema ya kwamba ati kameli kanaenda wapi? One day, siku ile tu wewe mwenyewe utafikiria, wacha kwanza nione haka kameli kanaenda wapi? Siku hiyo ndiyo miti yote itafanya nini? Hĩndĩ ĩyo nĩguo nũgũ ciothe ikuaga rĩrĩa nũgũ imakaga kwaira. Unajua mnaona kama ni mchezo. Nĩ andũ monaga tarĩ itherũ. Nũgũ gwĩkura mbura tĩri we rwaira. Nĩ ũkarora kana nĩ ũgaciona igĩcuha naguo. Tondũ ĩrĩa yagũire rita rĩa mbere ikiona gĩkuũ ũrĩa gĩakorwo kĩhana, ikĩmenya mĩtĩ yothe gwĩkura kumbe nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Ĩĩ, Gũtirĩ hĩndĩ tũkenyitĩrĩra mĩtĩ. Haleluya. Yawe ndakanareke mũgakua nĩ kũnyoroka kwa mĩtĩ. Mĩtĩ ona ĩngĩgatendera akamũhe ndwara cia kũhota kũmĩnyitĩrĩra. Hata kama miti imeteresa, akaweza kuwapatia nguvu ya kuweza kushika nini?
Kujishikilia.
Gũtendera kwa mĩtĩ nĩ maũndũ marĩa mũndũ agomanaga namo rũgendo-inĩ rũrĩa ruothe arathiĩ. Ũgakora nĩ gũtenderire, no ona gũtenderete ũguo ũkaigua no ũkwenda gũtwarana na ũtenderu ũcio o nginyagia wĩkore wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Haleluya. Ndanona rĩrĩa kurĩte mũno, wakati kumenyesha sana, mũndũ ũrenda gũthiĩ na nĩ araigua nĩ gũtenderire mũno na no arĩthiĩ, arutaga iratũ tondũ ndwara cia magũrũ nĩcio igwĩkinyĩra. Sisi hatukuumbwa tuwe tukienda na viatu, tulikuwa tumeumbwa tuende na vidole, ili wakati kumeteresa ile kucha zinaweza kushikilia. Kwa hivyo kile ambacho unakuja kile ambacho unakiongeza katika, naongea kuhusu maisha ya kiroho, kile ambacho unakiongeza kinasababisha wewe mwenyewe upate uterezi. Lakini ukiishi maisha ya ubaji, sasa wewe mwenyewe utajipata ukiwa katika hali nzuri. Baba wetu Yahweh atubariki, atutendee mema tunapoendelea kulisifu jina lake, na pia tukaweza kushikilia fundisho ya siku ya leo lisiondoke kwa mawazo yetu. Haleluya. Maana siku ya leo tumejua jinsi ya kuishi maisha ya miaka mingi. Haleluya. Si umesikia sio jinsi ya kukunywa juice au pineapple? Eh? Au jogging au gym? Eh? Au kunywa maji mingi? Eh? Lakini si ati usikule matunda, usikunywe, usiseme pastor unajua alituambia kwamba tusiwe tukikula fruits. Kula fruits, lakini usiseme ya kwamba nakula fruit ili niongeze miaka. Haleluya. Kula fruits, lakini usikule ukisema ya kwamba nikule fruit niongeze miaka. Fanya gym, lakini usifikirie kwamba ati ndio uongeze miaka. Ukitaka kuishi miaka mingi, mcha Yahweh peke yake. Haleluya. Yahweh atubariki, atutendee mema na aendelee na kutusaidia. Hata wakati kutakuwa kumeteresa, atusaidie kufanya nini? Overcome utelezi. Hebu tukasimama tukaombe.
Tunalishukuru jina lako. Tunasema ni asanti kwa kipindi hicho ambacho mfalme wetu umetufundisha na umenena nasi kupitia neno lako. Pokea sifa katika jina la Yesu Mesihi. Baba wetu, tuomba marekebisho katika maisha yetu, maana sisi bila wewe hatuwezi. Tuomba ukaweza kutembea nasi, ukaweza kubadilisha nia zetu, mawazo yetu, ili akawa ni mawazo ya kipekee. Mfalme wetu atuambia siku ya leo ukaweza kutoa miili yetu ikawa dhabihu, dhabihu ambayo itakupendeza. Tuomba mfalme wetu ukaingilia kati, maana miili yetu ni migumu, miili yetu huwaza, miili yetu hufikiria, lakini unapoingilia kati ushindi mkuu utaonekana. Mfalme wetu na Baba wetu, katika hali ya neno hilo, tuomba mfalme wetu likawa katika hali ya kutufariji katika jina la Yesu Mesihi. Na hata wakati huu tunapoenda Baba wetu kwa break, tuomba kwa pamoja nasi, ukazungumza nasi katika jina la Yesu Mesihi. Kwa wale wote ambaye Baba wetu walikuwa wamerudi nyuma, lakini umewaregesha katika zizi lako, mfalme wetu, naomba ukawatia nguvu wakaweza kwenda mbele katika jina la Yesu Mesihi. Tumekataa Baba wetu kwa yale mambo ambayo yanafanya watu wako warudi nyuma, mengine yanakuwa magumu, lakini Baba twakuomba kaweza kuingilia kati ya hayo yote, nao ushindi mkuu utaonekana. Shatenda hayo Baba wetu, sifa na shukrani zote ni zako. Ni asanti Baba wetu, kwa maana umeonelea ni vyema tuwe siku ya leo. Kile ambacho tutakachokitumia kwa kula, kukunywa, twakikabidhi mikononi mwako. Yeyote ambaye amejitolea, mfalme wetu ukaweza kumbariki maradufu katika jina la Yesu Mesihi. Wale ambaye hawana siku ya leo, tunajua ya kwamba sabato inayokuja mfalme wetu utaweza kuwabariki na pia wataweza kujitolea katika jina la Yesu Mesihi. Tumejiachilia mikononi mwako na ni katika jina la Yesu Mesihi tumeomba na kuamini.